هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Katika Uislamu, wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina, alipofika katika eneo linaitwa Quba, kilomita kadhaa kabla ya kufika katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo alijenga msikiti, na msikiti huu unajulikana mpaka leo, Masjid Quba, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyousifia ndani ya Qur'an kwamba ambao walikuwa wakija wakifika pale wakiwa ni wakimbizi, wametoka huko walikotoka, hawana ndugu, hawana jirani, hawana kadha, hawana kadha, ni wanyonge, wakimbizi, wametoka Makka na maeneo mengine kuja Madina al-Munawwara, wakawa wanafikia msikitini, na pale Waislamu walikuwa wakiwakirimu, Waislamu walikuwa wakiwapokea, Waislamu walikuwa wakiwachukua kwenda majumbani mwao, bali walikuwa wakiwawekea vyakula pale. Kila anayefika anaona chakula kipo, anakula. Ni kimbilio msikiti la wale wanyonge. Lakini tusisahau msikiti ni sehemu ambayo ilitumika kama ni kituo cha elimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliobobea katika elimu mbalimbali walipata elimu zao katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini msikiti, ndugu zangu katika imani, ni sehemu ya kushauriana, ni sehemu ya kukutana Waislamu na kushauriana, bali ni sehemu ya kutatua migogoro. Ni taqwa. Masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ndugu zangu katika imani, aliusifia Allah subhanahu wa ta'ala msikiti huu na kusema kwamba huu ni msikiti ule ambao umeanzishwa kwa ajili ya uchamungu, kwa ajili ya wema, kwa ajili ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kujitolea kujenga msikiti huu. Allah amlipe kila la kheri, Allah amuondolee matatizo, Allah ambariki katika maisha yake yote, Allah amjengee nyumba katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amfanyie wepesi katika kila jambo. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله، يا حي يا قيوم، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي.
المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
Na lengo tunazungumza Mbinga, kujenga Mbinga, lakini tulipowasiliana na watu wa Mbinga wakasema bado hatuko tayari sisi, kuna moja, mbili, tatu, haliko sawa.
Anza harakati kama tumesaidiana vizuri sana na mudiri Sheikh Shaban, Allah amlipe kila la kheri, pamoja na ndugu wote walioshiriki kwenye jambo hili la kheri. Hivi msikiti huu ulivyo, wao wenyewe wanataka zaidi ya hivi ulivyo, kwa maana ya kwamba wangependa maeneo ya jirani ya msikiti haya yawe ni maeneo maalum, kama kutakuwa na bustani, kutakuwa na parking za magari na mfano wake. Sasa hiyo kazi wametuachia sisi tuifanye, kiasi ya kwamba
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟